Tumsifu Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwapa heri, neema na baraka tele kwa Pasaka. Niwapongeze vile vile kwa siku yenu hii muhimu, UKWAKATA Day. Hongereni sana. Ndugu zangu wapendwa, UKWAKATA tunawapenda sana, tunawathamini sana, na kama Waingereza wanavyosema, tunaadimaya kazi zenu, muda wenu mnaoutumia katika kujifunza nyimbo mpaka mzifahamu na mkaziimbe. Na ndio maana kuwathamini huko tunaona kabisa ni kundi muhimu sana katika kanisa, na ni kundi ambalo ni kikolezo kikubwa katika uinjilishaji. Ndio maana na shetani naye anapenda sana kuingia hapo ili avuruge. Akiona kwamba nimevuruga kwaya, anaona amefanikiwa sana. Na kwa sababu hiyo, upendo huo mkubwa kwenu wape moyo, watie nguvu katika kuitenda kazi ya Bwana. Kumbukeni kazi mnayoifanya ni uinjilishaji, ni kuhakikisha kwamba injili ya Bwana inasonga mbele. Katika masomo yetu ya leo, somo la kwanza linasisitiza zaidi ile hotuba, ushuhuda, huyu aliyefufuka ni nani? Na historia yake inaelezwa katika hotuba hii ya Petro, kuwaelezea wale ambao walikuwa hawajui. Lakini tunapoelekea katika Injili, tunaona makundi mawili ambayo si rafiki. Kundi moja linaona wivu, kundi moja linajisikia aibu, hasa linapoona mambo ambayo limetenda ni mabaya, kwa wanafanya hila ili kulihujumu kundi lingine. Wanawake wameenda kaburini kwenda kumuona Kristo aliyekufa. Ni tendo la ibada, ni tendo la imani, kumkumbuka huyu aliyefanya mengi, aliyehubiri habari njema, amekufa baada ya Ijumaa Kuu. Tendo hili la imani limejaa upendo mkubwa kwao, wanaenda wakaone. Wanakutana na malaika anayewapa habari ya ufufuko. Katika Injili hii tunaona wamejaa furaha. Tunasema kwamba kama wanatetemeka, lakini furaha iliyo pitiliza. Na wamepewa ujumbe wawe wamisionari, wakawatangazie wanafunzi wa Kristo kwamba amefufuka. Ndio maana wakaondoka kwa haraka, sio kwa kutembea, si kwa haraka, kwa mwendo wa kasi. Pengine walipokuwa naenda kaburini walikuwa wanaenda taratibu, kama injili ya jana, kama walikuwa na hofu, sasa lile jiwe linakuja, nani atalitoa? Lakini sasa wanaporudi ni haraka, wamepata habari njema, amefufuka. Na wakiwa njiani wanakutana na Yesu mfufuka, anawapa nguvu zaidi, anarudia ujumbe. Katika ujumbe wa malaika kawaambie wanafunzi wangu, lakini katika ujumbe wa Kristo anaowatuma kawaambie ndugu zangu kwamba yeye ameshafufuka na watangulie Galilaya, ataonana nao huku.
Tunaona wanawake hawana wasiwasi kwa sababu wameshaambiwa amefufuka. Na kitendo walichokifanya walipokutana na Yesu mfufuka, kwanza ni kuanguka miguuni pake. Maana yake nini? Kujikabidhi bila kujibakiza kwa Kristo mfufuka. Kile kitendo ni kitendo cha kusujudu, kumsujudia, kumwabudu Kristo mfufuka. Na kinatukumbusha sana sisi waumini, sisi wa Kristo, hasa tunapokutana na Ekaristi Takatifu. Tunasujudu, tunaabudu vipi? Hasa tunaposogelea mwili wa Yesu. Na kuhani anatuambia mwili wa Kristo tunakuwa kwa mtindo gani? Tunajitupa miguuni pake na kujikabidhi kwake bila kujibakiza kwa huyu Kristo mfufuka. Ni swala la kujiuliza kila mmoja wetu. Ndio maana sasa mwili wa Kristo, mwili anakuangalia usoni, ni kama hajawahi kusikia. Na kuhani akirudia akisema mwili wa Kristo, atakumbuka salamu milele amina. Atafikiri kwamba anasalimiwa tumsifu Yesu Kristo. Hajui afanye nini. Mazoea wakati fulani yanatupotosha, yanatufanya tuende mbali. Wanawake wanatuonyesha mfano tunapokutana na Kristo mfufuka katika Ekaristi Takatifu, kuanguka miguuni pake, kusujudu, kumwabudu. Anarudia ujumbe ule ule, nendeni mkaseme. Ni ujumbe wa Yesu mfufuka, nendeni mkaseme, katangazeni, nenda. Anaona hawa ni wanawake waliodharaulika sana katika jamii ya Kiyahudi, lakini hawa wamekuwa wa kwanza kushuhudia ufufuko wa Bwana. Nenda kaseme, lakini kawaambie ndugu zangu. Ndugu zangu ni nani hao ambao Yesu anawasema katika Injili hii? Sisi sote ni ndugu zake Yesu Kristo katika ubatizo. Nenda kawaambie ndugu zangu. Nenda mkawaambie, msifunge mdomo. Ushuhuda huu mlioonyesha, yani mliouona, yani mmeona amefufuka Kristo, si kitu chenu binafsi, si kitu ambacho inabidi mweke uvunguni, ni kitu cha kutangaza. Kiwakerekete, mtangaze. Na tahadhari ya kwenda kutangaza si maneno yetu mazuri ambayo tunaweza tukayasema sana. Mwende mkaishi, ili maisha yenu yawe tangazo la Kristo mfufuka. Mtamtangaza Kristo mfufuka kwa maisha yenu. Hata mshike si nini, mwanze kusema amefufuka, amefufuka, lakini leo sio wapi walikuona kwamba wanakufukuza au umefumaniwa au sio unafanya nini, alafu wanasema Yesu amefufuka. Sasa angalia hili. Kwa hiyo ni swala la maisha na maneno na matendo yetu ndio kumtangaza Kristo mfufuka. Watu wakuone kwamba kweli amefufuka kwa maisha yako wewe unavyoishi na familia yako, unavyoishi na wenzako, unavyowaangalia wenzako, na hasa wanapoona unyenyekevu wako, utii wako, uchaji wako, moyo wako wa ibada. Sema kweli hili ni tangazo la Kristo mfufuka. Kristo amefufuka. La sivyo ni upande mwingine, wale jamaa maaskari ni kakundi kengine, wanawake wanaenda kutangaza kwa ndugu za Kristo, lakini maaskari wameshuhudia nao ufufuko wa Kristo, walikuwepo pale, waliona matukio yaliyotokea wakati anafufuka. Bila shaka kulikuwa na nguvu kubwa tu kwamba jiwe lile linaondolewa kaburini. Wameona alama hizo, wameona Kristo huyo ni mwanga, wameona hilo, na wao wanakwenda kuwaeleza tena viongozi wa dini.
Dini ya Kiyahudi, wale ambao wanaifahamu vizuri Torati, manabii, tabiri zote, kwanza walionyesha kutoka mwanzo hawataki kumsikiliza, hawataki kumsikia wala kumuona, na ndio maana walimdhihaki siku ya Ijumaa Kuu. Salamu nayejiita mfalme wa Wayahudi, kampiga makofi, wakamtemea mate. Sasa amefufuka. Sasa maaskari wanaenda kuwaambia, jamani, sisi wenyewe tumeshuhudia mambo yalivyo, tumeyaona kwa macho yetu, amefufuka. Tunaona nini kinacho kupotosha ukweli. Na katika kupotosha ukweli wanakaa kikao na wale maaskari, wanawapanga kitu gani wakakiseme, si yale walioyaona, kitu ambacho wao wanawaongoza wakafanya, wakapotosha. Mwambie, mwende mseme kwamba wanafunzi walimuiba tulipolala. Kazi yenu, yani wamejisahau. Askari sasa huyu analala usingizi, askari gani? Alafu wao wakaseme haya, ndio wanavyoambiwa. Na sio hivyo tu, rushwa. Na wanataka sasa makuhani wako upande wao na liwali yule Pilato aliyehukumu awe upande wao, kwa wana nguvu. Lakini watanyamazisha nguvu ya Kristo? Haiwezekani. Kristo mfufuka. Wale wanafunzi wameenda kwa ndugu zake. Na ndio maana ukisoma historia ya kanisa utaona upinzani mkubwa kati ya makundi mawili, Wayahudi, dini ya Kiyahudi na dini ya Kikristo. Na ndio maana utaona katika karne ya kwanza, ya pili, ya tatu, ambayo tunasema ni kanisa la mateso, kanisa la watu ambao waliteseka kila wakati, walijificha kwenye maandaki. Ni moja kwamba ni wana maadui wawili, walikuwa na maadui wawili. Mmoja ni dola la Kirumi waliowashurutisha waweze kuabudu miungu, wamwabudu hata Kaisari. Lakini kundi la pili, maadui wa pili ni Wayahudi. Mwanzoni walifikiri kwamba watakuwa upande wao wale kile kikundi, lakini wakaona kwamba hawa si wenzetu, na hawa wakachochea zaidi. Na ndio maana walipomuona Paulo anaendelea kutangaza habari njema na amesoma hata sheria anajua, walimchukia sana Paulo. Walimuona hana maana. Na ukisoma nyaraka mbalimbali ambazo zinamuelezea hayo utashangaa wanavyomtukana na kumdharau kwa sababu anavyotangaza hivi. Kwa utaona kwamba ni uhasama uliokuwepo. Utaona mpaka leo pengine hiyo dini ya Kiyahudi wanasema Yesu bado hajafika, bado hawajashuhudia hiyo. Haya ni makundi mawili ambayo tunayaona, na tunaambiwa kwamba hiki ambacho walikiagiza kwa maskari kilienea katika Uyahudi, kipo mpaka leo, si kwa Wayahudi tu, mpaka kwetu. Na ndio maana tunaona imani leo imekuwa kama siasa. Kila mtu anafanya kampeni kuvuta kwake. Kila mmoja anaonyesha kwamba anamfahamu sana Yesu Kristo. Ni tatizo. Ndugu zangu wapendwa, wana UKWAKATA, katika salamu yenu nzuri sana, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Ni wainjilishaji wakubwa. Tupo ni wale ambao tunaambiwa leo twende tukatangaze. Tukatangaze ukweli katika roho na ukweli. Unaposema kwamba tumwimbie Bwana katika roho na kweli, ujue kwamba hakuna jiografia hapo. Kumwimbia Bwana katika roho na kweli kunaondoa sehemu fulani, sijui Kariakoo, sijui wapi. Roho na kweli inaondoa jiografia, kwamba mimi kama mwana UKWAKATA popote pale nilipo ninawajibika. Niwe katika biashara ninawajibika, niwe katika siasa ninawajibika, niwe katika kutibu wagonjwa ninawajibika, niwe katika shughuli yoyote ile nawajibika kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Imetoka wapi hii? Imetoka katika Injili ya Yohane sura ya 4 aya ya 23 mpaka 24.
Mazungumzo kati ya Yesu na yule mwanamke Msamaria aliposema kwamba tunajua kwamba Wayahudi na Wasamaria waliabudu katika milima yao huko, lakini Wayahudi walienda Yerusalemu kumwabudu Bwana. Yesu anasema wakati unakuja na umeshafika tayari, kwa sababu Mungu ni roho. Wanaomwabudu Mungu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Wakati huo umeshafika tayari sasa kwa ujio wake kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Sisi tumeweka hapo kumwimbia Bwana katika roho na kweli. Kwa hiyo tunajua katika kuimba tunakokufanya katika roho na kweli ni tendo la ibada, ni tendo la uchaji, ni tendo la kumsifu Mungu kwa kinywa changu nilicho nacho na roho yangu niliyo nayo. Unapofuatilia hiyo, wakati huo waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya 25 sema yule anayeishi katika roho yampasa aenende katika roho. Maana yake nini? Yule anayeishi katika roho, anaenenda katika roho, maana yake ni yule ambaye anafisha mambo ambayo ni kikwazo, mambo ya mwili, macho ambayo yanaangalia, ambayo yanafanya tuvutwe, tamaa mbaya. Yote hivi vinafanya tusimwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana hivi vyote kutoa hayo mambo ya kidunia haya ambayo tunaangalia na tunapotoka. Na sasa kama mimi ni mwimbaji, ninaimba, nimeenda kuimba, sio kitu kingine. Sijaenda kutangaza siasa. Mimi sio wanasema memba wa TOTI ambayo inabidi nitangaze sifa za chama fulani. Au mimi si mwana Chadema wala mimi si mwana nani. Mimi ni Mkristo. Nimtangaze Kristo mfufuka. Na kwa sababu hiyo ninapoenda kuimba na ninapojifunza wimbo ule katika roho na kweli, naangalia haya. Na katika hili, ili tuweze kwenda vizuri, tukatangaze vizuri hilo neno la Mungu na tukaimbe vizuri katika roho na kweli. Unaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 5, utaona pale asema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na Yesu analirudia katika Injili ya Marko sura ya 12 aya 30 na Injili ya Luka aya ya 10, sura ya 10 aya ya 27, akisema kwamba kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa nguvu zote, kwa akili zote. Kusisitiza upendo. Kwa hiyo kumwimbia Bwana, kumwabudu Bwana katika roho na kweli ni kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili yote, kwa nguvu zote. Kwa maneno mengine, ninapoenda najifunza nyimbo, nikiwa kuimba, nikiwa katika mazoezi, nikiwa popote pale, moyo wangu uko kwa Bwana, roho yangu iko kwa Bwana, akili yangu iko kwa Bwana, na nguvu zangu ziko kwa Bwana. Si kwa ajili ya kuwasengenya watu, si kwa ajili ya kuwakodolea watu macho. Hao wengine wanakodolea macho, Na wengine anaweza kafika akawa kikwazo kwa waimbaji wenzake kwa matendo yake, akafanya watu wakate tamaa katika kwaya kwa matendo yake ya ajabu, akiwakwaza. Kwa sababu tunaposema kwamba kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili yote na kwa nguvu zote, ina maana yake nguvu zote hizo ulizo nazo zinatumika kwa ajili ya kumwabudu Bwana, kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Akili yako uliyo nayo hiyo kwa sifa na utukufu wa Mungu.
Tunaweza tukatawaliwa wakati mwingine na kiburi, kiburi kikubwa, majivuno makubwa. Unajua kwamba tukiwa katika kwaya kuna wengine wana vipaji, na kipaji ni kile ulichopewa na Mungu, na anayetoa vipaji ni Roho Mtakatifu. Tunapoimba uje Roho Mtakatifu tuangaze toka mbingu, ina maana yake uje Baba wa maskini, uje mtoa wa vipaji. Kwa kipaji unachokuwa nacho si cha kwako, ni kipaji ulichopewa na Mungu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Maana ukianza kusema kwaya hii bila mimi haiendi, nikiondoka mimi hawawezi. Ukianza kusema hivyo umepotoka. Kuna watu wengine wanaweza kusema kwamba Bwana, mimi ndio mratibu wa kila kitu, mimi ndio nafanya 1 2 3, mimi ndio nafanyia hiki na hiki na hiki. Matokeo yake analeta tafujo katika kanisa na anapigana na makuhani wakati mwingine. Kwenye kwaya, sisi tumeshuhudia kwaya zinapigana na makuhani. Wakati fulani unaweza kawa kwenye kwaya fulani alafu inaonyesha kwamba inafahamu kila kitu. Inaweza kufanya ratiba yake, inaweza kufanya chochote na nini na nini. Na kuhani akasema, jamani, kanisa linaenda 1 2 3. Amezidi huyo. Ndio sema kwamba shetani anapenda sana kundi hili. Anajua kwamba kundi hili linakoleza Injili. Kundi hili linafanya mambo yaende vizuri, ndio anapoingia hapa kwenye fujo. Na ukiangalia kitu kidogo kinaweza kikaharibu kwaya, Kidogo kabisa. Na wakati fulani wanaweza kaa watu wawili tu. Na kama parokia ina kwaya mbili, basi mmoja yuko kwaya hii na mwingine yuko kwaya hii. Akitoka kule akija kutoa huku, wamesema kwaya nyie hamna maana, nyie wapumbavu tu. Na nyie mnajitutumua, tunaambiwa wapumbavu nini na nini. Na mnaanza kupigana na wale watu. Kumbe ni hawa jamaa wana mambo yao. Na ndio maana tunaposema kumwimbia Bwana katika roho na kweli, ni watu wanaomwimbia Bwana huyo katika roho na kweli ni watu watafakari. Ni watu ambao ni watafakari, si tafakari tu, ni watu watathmini. Si kila kitu kinachoongelewa na kipokea kilivyo na kukifanyia kazi. Ni watu wenye hekima. Mwenye hekima ni yule anayeona, ni yule anayetathmini, na anapotathmini ndipo anapopima madhara ya kila chochote, yale ambayo ni chanya, yale ambayo ni hasi, na ndipo anaweza kutekeleza. Lakini amesikia huyo kuna kitu si sawa. Na ndio maana yule anayeimba katika roho na kweli ni mtu wa utulivu, ni mtu ambaye ana muda wa tafakari, muda wa utulivu. Tunasema kama roho na kweli, maanake ni yule vile vile anayefanya bidii kumjua Mungu wake anayemwimbia. Na kufanya bidii ni kujiingiza vizuri kusoma maandiko matakatifu. Kusoma maandiko matakatifu na kuyaelewa. La sivyo unaweza kusema upendo, upendo ni amri ya Bwana. Bwana gani kama umjui? Katika yote tunayofanya, lengo letu liko mbele, tuwe watakatifu. Na ili tuwe watakatifu, yule ambaye anamwimbia Bwana katika roho na kweli anatafuta ukweli. Na kwa sababu hiyo ni mtu ambaye anasoma, sio mtu aliyolala usingizi. Anasoma aelewe, aelewe vizuri huyu Bwana huyu anayemtumikia, huyu Bwana anayemwimbia, huyu anayemwabudu huyu ni Bwana gani? Ndio maana tunakumbushwa na katekisimu ya Kanisa Katoliki, tumeumbwa ili tumjue Mungu, tumpende Mungu, tumtumikie na mwisho tufike kwake. Kwa tunayo kazi. Kwa hiyo utaona kwamba maisha yetu ni safari, Safari ya kujifunza. Lakini safari ya kujifunza katika kwaya nimepewa watu na Mungu mwenyewe niwe nao. Nisione kwamba wao ni tishio kwangu. Nisiwaone wao watakuwa watanifanya mimi wanididimize. Hapana, ni ndugu zangu. Na kwa sababu hiyo kazi tunayoifanya ni kazi ya Bwana. Kipaji nilicho nacho nichochee hiyo karama hiyo, niichochee, na wakati huo huo nichochee karama za watu wengine, nisififishe. Ndio maana anayemwimbia Bwana ni mtu wa nidhamu kubwa, nidhamu yake binafsi na nidhamu mbele ya watu. Anajua ni wapi niko kumwabudu Mungu na wapi nimepotoka. Nimeanza kuimba sifa zangu baada ya kumwimbia Mungu sifa. Nimeanza kutafuta utukufu wangu. Atajua kabisa hapa Mungu hayupo, atakimbia, ataenda sehemu nyingine. Ataenda sehemu nyingine ambayo atatafuta kila wakati Mungu alipo. Huyu ni kweli anamwimbia Mungu katika roho na kweli, kwa kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili yote na kwa nguvu zote. Ni kumwimbia Bwana, kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Kwa sababu huwezi ukasema kwamba mimi niko kuimba katika roho na kweli wakati sifahamu hata ukweli wenyewe ni nini. Siufahamu. Na Yesu mwenyewe anatuambia, ukianza kusoma Injili ya Yohane sura ya 14, hasa kuanzia sura aya ya 15 mpaka 23 vile, mwanzo anasema yule anayenipenda anashika amri zangu. Na anaendelea kule mbele kabisa kwamba yule anayenipenda anashika neno langu, na anashika neno langu, na Baba anampenda, na mimi na Baba tutafanya makao kwake, na ataletewa msaidizi wake, hata vile Roho Mtakatifu asiyeondoka kwake kamwe, atakaa naye kwa kila mara. Ni tathmini. Na ndio maana ili tuimbe vizuri, ndio maana tunaanza kwa sala, tunamaliza kwa sala. Tunajua hata nyimbo zetu zote ni sala, ni neno la Mungu, na tuelewe hilo. Na kwa sababu hiyo mazingira tulio ni mazingira ya Mungu, na kwa hiyo tuyaenzi. Kiona unaanza kunyemelewa na kiburi, kunyemelewa na ukaidi, ujue hapo tayari kashetani kameshapiga hodi. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema hivi, ni Mungu ninayemwimbia ni yupi? Sasa una kiburi chote hicho. Na ndio maana UKWAKATA mwanzoni ilikuwa inaitwa Shikwaka, Shikwaka. Sasa UKWAKATA ni chama cha kitume, na chama cha kitume kinafanya utume wake, uinjilishaji, kinaanza uinjilishaji ndani, sio kwa ajili ya watu wengine. Kwanza ndani, tujitakatifuze sisi wenyewe kwanza, ili tushirikishe matakatifu kwa wengine. Tutakatifuze malimwengu kwa maisha yetu tunavyoishi na wenzetu na familia zetu na kanisa letu, na tulipende kwa kulipenda kweli kweli kutoka moyoni. Hili ni muhimu. Ndio maana siku hii ni muhimu sana kwenu. UKWAKATA Day inatokea mara moja kwa mwaka. UKWAKATA Day inapotokea mara moja kwa mwaka, hatusemi tu kwamba tumeenda mwaka jana ilikuwa Salasala, mwaka huu iko Kinyerezi, mwakani sijui itakuwa pengine Segerea au itakuwa sijui wapi. Si kwa sababu ya hiyo. Kwa hivi kama mwimbaji nimepiga hatua gani katika uimbaji wangu? Najua kwamba kinywa changu pengine kimejaa wakati fulani natukana sana, nasengenya sana, nazusha sana. Sasa vinaendana na kusema utukuzwe e Mungu. Kwa hiyo nimepiga hatua gani? Na UKWAKATA Day iko katika kipindi cha Pasaka, tena katika oktava ya Pasaka. Oktava ya Pasaka ambapo ni muda wa tangazo ambayo Kigiriki wanasema kerigma.
Kerigma, tangazo sasa la ufufuko wa Bwana. Umisionari unaanza. Kanisa linaanza kuzaliwa. Wakristo wanaonekana. Ndio kipindi hicho hicho tuna UKWAKATA Day. Kwa hiyo tuna kazi kubwa mbele yetu, kazi nzito. Na ndio maana nimesema kwamba kumwimbia Bwana kunahitaji nidhamu katika roho na kweli, nidhamu, nidhamu ya hali ya juu. Kama una nidhamu huwezi ukasema kwamba unamwimbia Bwana, unaimba maneno. Manake tukumbuke katika kuna ndege wanamuita kasukwe. Kasukwe anasema kwamba ukitaja neno anarudia na yeye. Kwa hiyo unaweza kusema pumbavu, na yeye anasema pumbavu. Sasa si anakuambia mwenyewe pumbavu, si anakurudishia wewe mwenyewe. Sasa pumbavu, na yeye anasema pumbavu. Lakini sisi sio kasuku, ni binadamu tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tumekombolewa na mwana wetu Yesu Kristo, tumekombolewa kwa damu yake. Kwa hiyo tunaalikwa kuimba sifa zake. Kwa hiyo tunapoendelea kuadhimisha hivi, tuangalie mbele. Tuangalie mbele, tutafakari. Kama nilivyosema kwamba ili tumwimbie Bwana tunahitaji utulivu wakati mwingine, utulivu. Utulivu, kwa sababu Mungu anaongea na sisi ndani ya dhamiri zetu. Dhamiri ni hekalu la ndani kabisa ambalo Mungu anaongea na sisi. Hekalu la Mungu. Na wakati mwingine anatuambia acha kiburi, acha majivuno, acha ukaidi, fuata mafundisho ya kanisa, kanisa linavyokuelekeza, tii mamlaka iliyowekwa. Huyu ni paroko wako, huyu ni paroko wako msaidizi, wamekabidhiwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu waweze kuongoza parokia hii. Fuata maelekezo wanayowaeleza. Wana utaratibu, fuata huo, msisusie. Anaongea na sisi, msisusie, msionyeshe kwamba mnafahamu sana. Msifanye paroko huyu awe na BP aumwe moyo kwa ajili yenu. Msifanye kila muumini aseme kwa nini sasa kwaya hii? Msifanye paroko aseme sasa nafuta kwaya. Msifike huko. Msifike huko kwa sasa nafuta kwaya. Ilikuwa inaitwa Mtakatifu Anyesi, sasa si ni Anyesi huyo. Mtakatifu Anyesi sijui sasa. Basi itwe Kinyerezi tu basi kuliko Mtakatifu Anyesi, kwa sababu kama ni Mtakatifu Anyesi basi kaeni, tulia. Unyenyekevu. Unyenyekevu ni udongo mzuri ambapo upendo unakaa. Mwenye kutangaza neno la Mungu kila mara ni mnyenyekevu. Anamfuata Kristo aliyenyenyekea. Kwanza kuacha umungu kuja kwetu, akazaliwa kama mwanadamu, baadaye amenyanyasika, akabeba msalaba wake mpaka Goligota, kwenye fuvu la kichwa, sehemu ya kifo, akafa kwa ajili yetu, akafufuka, akatukomboa sisi. Basi tufuate yeye. Tumfuate yeye awe kielelezo chetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama nilivyosema, tunawapenda sana, tunawathamini sana na tunawaombea sana, ili shetani asiingie kirahisi katika kundi hili muhimu sana katika kanisa, ambalo linaimba muziki mtakatifu, ambapo unapoenda utashindwa hata kulala kwa sababu uko kwenye liturujia ya kanisa. Wapo hawa ambao wanaimba, yani wanajitolea muda wote huu, alafu shetani anakuja kuvuruga yani mwishoni tu mazuri yote haya. Kwa hiyo tuwe macho, tukeshe na kweli tumtegemee Mungu wetu. Katika Injili tunaambiwa bado, nenda katangaze. Tukutane na Yesu Kristo Galilaya. Kwa Galilaya ukisikia imekuwa ni sehemu ya tangazo la Kristo mfufuka. Lakini leo hii hatutaenda Israeli Galilaya. Leo tuko Kinyerezi. Lakini kila mtu ana familia yake.
Kila mtu ana roho yake kama nilivyosema, kila mtu ana jumuiya yake, kila mtu ana kanisa lake, nikimaanisha parokia yake. Pale ni Galilaya. Tutaonana Galilaya. Galilaya iwe Temboni, iwe Mavurunza, iwe sijui Segerea, iwe Mongora Ndege, iwe wapi, tutaonana. Tuonane na Kristo katika moyo wetu, katika roho zetu. Galilaya. Tuonane na Kristo katika watu tunaokutana nao, wenzetu tunaoimba nao, Galilaya. Tumsifu Yesu Kristo.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.